Leo kama Dr. Emmanuel, wale walokuwa wakiniuliza dawa ya ngiri, dawa ya ngiri, dawa ya mshipa wa ngiri, dawa ya mshipa wa ngiri, dawa ya enia, dawa ya enia. Unauona huu mti unaitwa muhongoro, mti wa muhongoro, muhongoro ambao magamba yake ili wapo kimenya kwa ndani una unjano unjano. Uangalie kwa umakini, kwa kikwetu, kwa sisi Waha tunaujua unaitwa muhongoro. Kama tumbo lako linaunguruma, ile mingurumo ambayo haiishi, unasikia tumbo kama vile kuna uwanja wa mpira wa mapambano, dawa yake ndio hiyo. Kama una mshipa wa ngiri wa aina yoyote, unabusha, dawa hii hapa ni kiboko sana, itakusaidia sana. Fuatilia matumizi na ufanye kama inavyotakiwa. Mimi ndo Dr. Emmanuel, hamna kama mimi. Nitakuelekeza mpaka mwisho. Usishindwe kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu na kuelekeza. Nifuatilie makini. Utachukua, tafuta bomba. Tafuta bomba. Ukishapata dawa hii hapa, tafuta mizizi yake, mizizi yake au magome yake hayo, utachemsha. Ukishachemsha, tafuta ujazo uwe wa kikombe cha nusu lita, robo. Hakikisha unakunywa robo. Hiyo robo nyingine tafuta bomba. Kwa wale ambao tumekulia vijijini wanaelewa, mtoto mdogo akipata akiwa hapati choo kilaini inavyokuaga, kwa sisi tunaelewa. Ukishatafuta hilo bomba ndo utainyonya ile robo itakuwa huku imebakia, utapitisha kiunoni. Ile uliyokunywa inaenda kukutana na hii ulio, ikikutana ni tayari moja kwa moja wewe utakuwa umepona. Fanya hivyo muda wa wiki 2, hautopata tena upasuaji, mambo ya kwenda hospitali kupasuana, hapana tena. Hiyo ndo dawa yako kiboko. Mimi kama Dr. Emmanuel nakufundisha vitu ambavyo hutopata kwingine. Usikose kunifollow.